Hii ni press conference review ya Zuchu. Kama unajua, Zuchu alikuwa na jambo kubwa sana hapa Hytt jijini Dar es Salaam na alikuja na uongozi wa WCB akiongozwa na Sallam SK. Kama unavyojua kamati yake kidogo inakuwaga kamati ya roho mbaya. Ukimwona Salam kwenye kuna jambo fulani ambalo ni sensitive sana huwaga linatokea kwenye hiyo press conference. Lakini kulikuwa na press conference ambayo ilikuwa na vitu vingi sana ambavyo vimezungumzwa kwenye ile press conference. Kama Bongo5 TV kupitia press conference review tutakuwa tuna review ile press conference yote na kuangalia vile vitu ambavyo vya umuhimu ambavyo sikutaka wewe upitwe navyo ama vile ambavyo aliweza kuvizungumza. Tunajua press conference nyingi zinakuwa zina dakika nyingi sana, lakini tukaamua tukuletee hii segment kidogo ambayo itakuwa inafupisha ama inakuletea vile zile topic ambazo ni hot ambazo utakuwa uzipate kupitia hii press conference ambayo imeisha muda mfupi uliopita. Na Salam tumeona alizungumza, Zuchu alizungumza, lakini pia wale mameneja kupitia kampuni ya Darling pia walizungumza. Lakini jambo la kwanza ambalo nataka nikutaarifu ni issue ya press conference kwamba Zuchu ameweza kusaini dili nono la Darling, na kama unavyojua ni miongoni mwa wasanii sasa hivi kumekuwa kuna trending ya dili nyingi zikisainiwa issue za nywele, lakini hii pia kwake imekuwa ni kubwa sana. Lakini dili ikifika WCB inakuwa ni tofauti sana na dili zingine. Kama unavyojua WCB wamekuwa ni watu wa pesa mbele kibiashara zaidi, tofauti na kampuni zingine ama tofauti na wasanii wengine.
Nadhani muonekano wangu wa Rasta mumeuona tangu kwenye reveal yangu ya kwanza kabisa nilivyokuwa natambulishwa kama msanii, kwenye video yangu ya Wana, kwenye video yangu ya Hakuna Kulala, na muonekano wangu, yani icon yangu kama msanii, mimi kama Zuchu, ni hizi rasta ambazo nimezisuka hapa zinaitwa Passion Twist ambazo zinatoka Darling. Hii ndio imekuwa kama icon ama muonekano kamili wa brand yangu kama msanii. Hivyo basi, kwa kusema hayo, naomba niwashukuru sana Darling kwa kuona mchango wangu kwenye hilo na kuamua kushirikiana na mimi. Nimefurahi sana kujoin familia ya Darling na naahidi kuhakikisha kuona asilimia, yani kufanya influence yangu ifikie asilimia hata 70 ya wasichana, wakina mama, wanawake Tanzania wanapendeza na nywele za Darling. Yani hilo ndio jukumu langu la kwanza.
Lakini kwenye press hii kuna mengi yamezungumzwa, lakini kwa upande wa Sallam SK leo alikuwa kama ndo ana maneno fulani hivi anayazungumza yeye. Kuna kitu kimoja ambacho amezungumza kuhusiana na issue ya Wasafi kwamba kila dili Wasafi, kila dili Wasafi. Akawa anazungumzia kwamba Wasafi ni Wasafi, hawezi kufanya, yani dili haziwezi kwenda kwa watu wachafu. Kwa wasanii wachafu ni hakuna nani? Hebu msikilize Salam, afu wewe mwenyewe utakuwa na comment yako kuhusiana na hii kauli yake kwamba kuna wasanii wachafu ama ikoje hii. Hebu isikilize.
Najua sometimes watu wanasema mbona kila siku Wasafi, wasanii wa Wasafi. Hamna mtu anataka wachafu jamani, tuseme ukweli tu. Mtasame kwa lugha hiyo, lakini nazungumza siku zote, unapoweka brand yako katika nadharia nzuri inasaidia kiasi fulani hata makampuni yaweze kufanya biashara na wewe. Nadhani yale maswali yenu mlikuwa mnaulizaga kila siku, mnasema mbona kila dili zikitoka ni Diamond tu. Nashukuru last time nilikuwa na Mbosso, leo niko na Zuchu, nadhani wiki ijayo nitakuwa na Rayvanny hapa, na wote wanatoka kwenye kampuni ya Wasafi. Tunajitahidi kadri ya uwezo wetu kuweza kushirikiana na makampuni na makampuni kutuitikia wito wetu. Naomba washukuru sana Darling.
Jambo lingine ambalo nilisema usipitwe nalo kwenye hii press conference ni issue ya ama kauli yake ya kuhusiana na kusaini ama kumtangaza msanii mpya wa lebo ya WCB. Kama unavyojua WCB sasa hivi na wasanii wengi sasa ambao wamefanya vizuri, na Zuchu kama unavyojua tayari ameshachukua tuzo ya Afrima kama msanii ambaye chipukizi Afrika mzima kupitia Afrima. Hiyo ni dalili nzuri sana na WCB wanajivunia nayo kwamba amefika mbali sana, na leo wametangaza kwamba watasaini msanii mpya au watamtangaza msanii mpya lakini bado hajulikana, labda huenda akawa Anstone ambao tunasikia alikuwa backbench kwa muda mrefu. Lakini kauli amezitoa pale za kichokozi, kama unavyojua bana Sallam bana, kauli zake ni za kichokozi fulani, akawa ametupa dongo gizani kwamba eti lebo nyingine kwamba eti zinaweka eka wasanii vikundi, yani kwamba kama hawapeleki mbele vile. Ni lebo gani unadhani au ni nini kinaendelea?
Tunajitahidi kadri ya uwezo wetu, kila siku zinavyoenda kwa Mungu, kwa tunaibua vipaji vipya Na hivi karibuni tutatangaza msanii mwingine kutoka WCB, na hatutoacha hapo, tunaendelea kuchukua wasanii kila kukicha, na hatuwezi kuacha kwa sababu kuna vipaji vingi hapa Tanzania, na imetupa moyo zaidi kuona Zuchu ameshinda tuzo bora ya msanii anachipukia Afrika. Inaonyesha jinsi gani WCB inafanya kazi, sio tu na kukusanya kusanya watu tu, unatangaza wewe una lebo na mwanamuziki sijui na nini, unajaza rundo la watu ili mradi tu upige nao picha. Sisi tunafanya kazi kweli kweli.
Nadhani umeipata hiyo. Lakini issue nyingine pia ambayo imezungumzwa kwenye hii press conference ni issue ya Zuchu. Kama unavyojua Zuchu ameshinda tuzo ya Afrima. Kama unavyojua ni tuzo kubwa sana kwa Afrika kwa sasa, kwa kutoka Tanzania, msanii chipukizi ambao anatokea Tanzania na amewabwaga wasanii wa mataifa mengi mengi mengi. Ni tuzo kubwa sana. Lakini Zuchu anasemaje kuhusiana na hii dhamana aliyopewa? Anaisemeaje hii dhamana ya hii tuzo kubwa ambayo ameichukua? Anawaambiaje wa Tanzania? Tumsikilize Zuchu anasemaje kuhusiana na hii tuzo, na yeye anawaahidi nini wa Tanzania.
Kwa sababu category niliwekwa category mbili, na category niliyoshinda ni ya msanii anayechipukia Afrika. Kwenye ile category ukiangalia kuna majina kutoka kila nchi, na mimi Mtanzania ndo ambaye nimeshinda. Kwa hiyo ina maana siangalii tu hapa, lakini pia haimaanishi kwamba mziki wangu umeishia labda Tanzania peke yake. Hii inamaanisha Afrika inaniangalia na imenipa moyo wa kutaka pengine kucollaborate na watu wa nje ili kuendeleza kupeleka mziki wangu mbele zaidi. Kwa hiyo tuzo ya Afrima imenijengea picha kamili ya watu wanavyonichukulia huko nje. Imenionyesha kwamba Afrika pia inanitazama, sio tu Tanzania. Lakini kikubwa naomba niwashukuru wa Tanzania, wana East Africa. Naamini sana kelele zao na mapokezi yao ndio wamefanya mpaka sasa hivi tuna tuzo hii ya Afrima kama best newcomer in Africa kwa sababu ya kelele zilizotokea Tanzania hapa kwetu. So thank you so much.
Hayo ni baadhi ya mambo ambayo yalikuwa kwenye hii press conference review ambao umeweza kuisikiliza mwanzo mwisho, na endelea kuwa na Bongo5 kwa matukio na update mbalimbali. Tunapatikana YouTube @Bongo5, Instagram pale @Bongo5, Facebook pia na Twitter, lakini pia unaweza kusubscribe kupitia YouTube yetu kwa ajili ya update na matukio mengi mengi mengi. Jina langu naitwa Yasin Ngitu, lakini nyuma kamera ninaye Belege. Hizi picha zinazong'aa ni Belege huyu. Endelea kuwa na Bongo5 kwa matukio yote ya burudani. Asanteni sana.